Naam, mtazamaji wa FGA TV, tuko maeneo ya Nyerere Square hapa jijini Dodoma, ni kuelekea kwenye mechi kubwa, mechi ya matajiri wa Dodoma na matajiri wa Kariakoo Dar es Salaam pale, nikiwazungumzia Simba Queens. Ni mchezo mkubwa, mchezo wa maamuzi ambapo unakwenda kuzikutanisha timu za Simba Queens dhidi ya Fountain Gate Princess siku ya Jumamosi tarehe 7 katika uwanja wa Fountain Gate Arena, mechi ya maamuzi, nani kwenda kutoa ubingwa wa msimu huu mpya wa ligi kuu soka la wanawake Tanzania bara. Mimi na wewe tuko katika viwanja vya Nyerere Square kusikia maoni ya wadau mbalimbali wakizungumzia hasa kuelekea kwenye mchezo huu wa soka la wanawake. Wacha tuungane pamoja ili kuweza kusikia kile ambacho wanakizungumza wao kuelekea kwenye mchezo huu. Bwana, niko maeneo ya Nyerere Square hapa napiga story na wanangu wa nguvu na tunazungumzia kuelekea kwenye mchezo wa maamuzi, mchezo mkubwa kati ya Fountain Gate Princess dhidi ya Simba Queens. Bwana, mambo vipi?
Safi safi kabisa.
Uko vizuri?
Nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Sawa, unaitwa nani bosi wangu?
Naitwa Paul D. Clark Samsoni au mtoto wa balozi.
Sawa, hebu tuambie kwa tathmini yako ya haraka haraka, namna gani unawatazama Simba Queens, lakini namna gani unaitazama Fountain Gate Princess hasa kwenye mechi hii ya maamuzi, ikiwa wanaachana takriban pointi 4, Simba akiwa juu pointi 4 nyuma ya Fountain Gate.
Mchezo utakuwa ni mchezo ambao kwangu naweza nikauona kwamba ni opportunity kwa Simba Queens kwa sababu Simba Queens kama unaweza kuwajua jinsi ambavyo walivyo, na kikubwa sana kwamba Simba Queens wana tabia moja kwamba hawachoki kufunga. Wanapiga pasi vizuri na zinamfikia mtu, na ukiangalia kwamba hata wewe mwenyewe kama unaweza kuweza kutazama unaona kwamba pasi inavyoweza kumfikia mtu na pia wanavyoweza kupeleka mbele na mashambulizi yanakuwa makali ya kushtukiza hasa. Lakini kwamba nachokiona kwamba kikubwa zaidi kwamba Fountain Gate wanatakiwa waweze kujipanga vya kutosha ili kuweza kuwakabili Simba Queens, kwa sababu Simba Queens ukiangalia magoli huwa hawashibi. Unaweza kuta kwamba mtu kapigwa 7, mtu kaweza kupigwa 10, mtu kaweza kupigwa 12. Kwa hiyo kwao magoli machache sana inaweza kawa ni 5, na wana tabia moja ambayo kadi wanazidi kufunga hiyo kitu inaweza kuwafanya wao wenyewe waweze kujiamini zaidi. Lakini kwa Fountain Gate wao kikubwa zaidi ambacho wanaweza kukifanya ni kwamba mchezo ili waweze kuwazuia Simba Sports Club wa Simba Queens hawa ni lazima waweze kucheza mchezo ambao kama wa kudefense zaidi ili kuweza kutoruhusu mashambulizi makali pale pindi yanapokuwa yanapelekewa kwao. Fountain Gate wakijisahau wakasema waweze kufungua kwa haraka na zaidi, wana uwezo wa kuambulia magoli mengi sana. Sizungumzi kama mshabiki wa Simba, nazungumza kama mtu ambaye anaweza kujua mpira jinsi ulivyo. Umeelewa?
Sawa, sawa, ukitazama Fountain Gate kwa namna ilivyo na nafasi waliopo kwenye mchezo huu, ni moja ya mchezo ambao unahitaji maamuzi ya kupata hasa alama tatu, kwa sababu ukizingatia Fountain Gate yuko nyumbani. Why unasema Fountain Gate anatakiwa kwenda kuzuia zaidi na si kushambulia?
Tukiangalia swala la nyumbani hili usiweze kulipa kipaumbele. Tumeweza kuona hapa Simba Queens wamekuja mara nyingi katika uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma Tanzania. Tumeweza kuona kwa jinsi ambavyo wanaweza kuutawala mchezo ni kama vile ambao wapo nyumbani kwao. Umeelewa? Lakini tunaangalia kwamba falsafa ya mwalimu ambao anawafundisha katika klabu ya Simba Queens ambao yeye anajua jinsi gani kuweza kuwapanga wachezaji wake. Lakini Fountain Gate kutumia kwamba kwa sababu tupo nyumbani tuna uwezo wa kufanya kitu chochote, ni kwamba wasiweze kufikiria swala la kusema kwamba nyumbani ni zaidi. Lakini kikubwa zaidi wao waweze kufikiria kama point 3. Lakini kuzipata point 3 kwa Simba Queens ni kuna nguvu kubwa ambao wanatakiwa wao waweze kuitumia. Wasipoweza kufanya hichi kitu, maana yake kwamba nataka narudia tena, ndugu mtangazaji, kuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kusababisha matatizo katika ngome ya Fountain Gate. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba Fountain Gate wao waweze kuangalia kama mazoezi yao yalikuwa mazuri, wana uwezo wa kuwakabili Simba Queens, wakaweza kufanya vile vitu, umeona. Na kama uliweza kuona hapa mechi zilizopita nyuma, waliwahi kufungwa Simba Queens, na baada ya kuweza kufungwa wakasema kwamba wamevunja mwiko wa Simba Queens kwa sababu wao wana moto sio wa mchezo. Nadhani unauona na wachezaji wake jinsi ambavyo wanaweza kupiga pasi kama nilivyoweza kuambia, ni pasi za mnato zinamfikia mtu alafu anaweza ka bless kwa mtu mwingine, umeelewa? Kwa hiyo ile punch anaweza kuifanya Simba Queens inaweza kumfanya kumwasilisha kisaikolojia Fountain Gate. Kwa hiyo kikubwa zaidi wanatakiwa waweze kujipanga zaidi waweze kuweza kuwakabili Simba Queens. Bila kufanya hicho kitu wanaweza kuambulia magoli mengi sana, ndugu mtangazaji.
Sawa, Fountain Gate wanapaswa kujiandaa zaidi kuelekea kwenye mchezo huu, hasa kujiimarisha kwenye safu yao ya ulinzi. Bado niko na wadau hapa, tunazungumza mengi kuelekea mchezo huu wa tarehe 7. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi, habari ya kwako?
Shwari, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda super.
Mambo yanaenda super kabisa.
Yes. Kwanza tuambie, unaitazama vipi ligi ya wanawake?
Ligi ya wanawake kwa sasa naitazama vizuri kwa sababu imekuwa ni moja ya ligi bora kwa Tanzania kwa sasa, tofauti na mwanzo. Sasa hizi ligi imepewa promo, wadhamini wapo, kwa hiyo ni ligi nzuri.
Okay, sawa. Kwa namna ulivyoweza kushuhudia timu hizi zote mbili, nafikiri Simba Queens umekuwa mfuatiliaji mkubwa, lakini pia Fountain Gate umekuwa mfuatiliaji mkubwa. Tupe tathmini yako ndani ya dakika 90 katika mchezo huu.
Tathmini yangu kwa dakika 90 katika mchezo huu wa Fountain Gate dhidi ya Simba Queens, na utazama ni mchezo mmoja mkali sana na mchezo mzuri kwa sababu Fountain Gate kwa sasa wamejipanga na Simba Queens kwa sasa vile vile wamejipanga kwa sababu kila mtu anautaka ubingwa. Simba Queens yuko nafasi ya kwanza, Fountain Gate yuko nafasi ya pili. Kwa hiyo ni mchezo wa maamuzi, na siku zote mchezo wa maamuzi huwa hautabiriki. Ni sawa sawa na dabi kwamba wanasema dabi sijui Simba labda fulani atamfunga fulani. Lakini kutokana na mchezo wa maamuzi huo mchezo utakuwa ni mgumu sana. Japo naweza nikasema nampa nafasi Fountain Gate kwa sababu yuko nyumbani na saizi kwa sasa yuko vizuri. Naweza nikasema nampa Fountain Gate kwa sababu yuko nyumbani alafu yuko vizuri, na ukiangalia kwa msimu huu Fountain Gate sidhani kama amepoteza mechi ya nyumbani. Maana mechi nyingi za nyumbani yeye kashinda. Juzi alikuwa ugenini Ruvuma pale kashinda. Kwa hiyo maana ni mechi ngumu na ni mechi nzuri kwa Fountain Gate.
Okay, sawa. Hemu tuambie, nafikiri umekuwa sehemu sana ya kufuatilia zaidi. Mimi natamani kusikia unaipa asilimia ngapi mechi kwa ujumla?
Yaani asilimia ngapi kwa mechi au asilimia ngapi kwa timu husika?
Yaani kwa timu zote mbili, nani unampa nafasi kubwa ya ushindi?
Naweza nikasema Simba nitampa asilimia 45 na huyu nitampa asilimia 55.
Sawa, ni maeneo ya Nyerere Square hapa, wadau wamezungumza mengi, lakini mwisho wa siku asilimia 55 kwa 45 za maamuzi kuelekea kwenye mchezo huu. Bado hatujashiba, tunaendelea kupiga stori na wadau na wachezaji wa zamani kufahamu yale ambayo wao kama wanasoka wanandinga wa zamani nini wanakizungumza hasa kwenye soka la wanawake. Mjomba, mambo vipi?
Safi kwema bwana.
Uko vizuri? Safi.
Niambie.
Hebu tusimame kwanza kwenye bidhaa yako hapa kwanza ili tuweze kuzungumza vizuri. Naona kuna vitu vikali, mabegi makubwa nini, wachezaji wetu wanatakiwa kuja kama sehemu kama hii. Kwanza tuambie kwanza, mwanandinga wa zamani, wewe unalitazamaje soka la wanawake hivi sasa nchini?
Soka la wanawake sasa hivi linapanda linapanda linazidi kuwa kubwa. Sema tu kitu kimoja kwamba walichelewa kulianzisha, lakini soka la wanawake linapanda, na nilikuwa na shauri kitu kimoja kama hizi team Fountain Gate wapi. Nakumbuka kipindi fulani nilikwenda Tabora, nilikuta kuna wanawake wanacheza mpira utafikiri mwanaume. Kwa hiyo wajaribu kutembea tembea kuweza kutafuta wachezaji sehemu tofauti tofauti, kwa sababu sehemu ambayo nilimkuta huyo dada anacheza ilikuwa Tabora, alafu sehemu moja wanapaita nani wapi Goweko. Umeona? Kwa hiyo sehemu kama zile vijijini unaweza usifikirie kwenda kule, lakini unakuta kuna wachezaji wazuri sana. Mkuta dada mmoja striker na mwili mkubwa, yani anacheza kama mwanaume. Kwa hiyo mimi ninachoshauri wajaribu kutembea tembea sehemu tofauti tofauti katika kutafuta wanawake. Wanawake wako wengi sana wanacheza, usikalili kukalili kutafuta wachezaji hapa mjini.
Sawa. Nafikiri umekuwa mfuatiliaji zaidi na ndio maana umeweza kuzungumzia Tabora, uliweza kuona baadhi ya wachezaji. Simba Queens, Fountain Gate unazitazamaje?
Simba Queens, Fountain Gate nazitazama kwamba ni timu ambazo nzuri na ni timu zote mbili kali na lolote linaweza likatokea, ila siwezi kutabiri kwamba nani atafungwa.
Sawa. Sasa kama mwanandinga wa zamani tunahama kwenye mchezo wa soka la wanawake, tunakuja kwako binafsi yako wewe kama mchezaji wa zamani, hebu tu surprise kidogo, jambo gani soka la Tanzania linapaswa kukumbukwa kwako wewe?
Soka la Tanzania napaswa kukumbuka kwangu mimi kwamba timu ya Polisi Dodoma first time inapanda daraja, mimi ndo nilipandisha daraja Lindi, na tulikuwa tukicheza na Kariakoo Lindi. Sawa, kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kikumbukwe ni hicho kwanza kimoja ambacho soka la Dodoma linatakiwa likumbukwe. Na soka la Dodoma mimi na mchango nalo mkubwa kwamba nilikuwa mshauri mkubwa katika uchaguaji wa timu za mikoa, uchaguaji wa wachezaji, labda aende akacheze CDA, aende akacheze wapi. Kwa hiyo viongozi walikuwa wananitumia sana katika sekta ya kufanya usajili kwamba bwana ni mchezaji gani mzuri tunaweza tukamtafuta kwa hapa Dodoma, tukaweza kumleta hapa akaja akacheza. Kwa hiyo nimechangia mchango mkubwa sana kwa timu zote za Dodoma.
Sawa, kwa namna unavyozitazama timu za Dodoma, hasa pia kwa timu ya Dodoma FC, kwa mwenendo ulionao hivi sasa, Kama ungekuwa sehemu ya timu ya Dodoma Jiji, nini unafikiri kinakosekana kwenye timu?
Timu ya Dodoma Jiji kinachokosekana ni confidence players. Confidence players. Sisemi kwamba hakuna wachezaji wazuri, wako. Kuna Anwar Jabiri yule namuona ni striker mmoja mzuri. Kuna huyu mwenzie nani yule wanacheza naye pale 9 na 10, naye anafunga funga magoli, naye ni mchezaji mzuri. Lakini kitu kinachokosekana ni kitu kimoja, kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wa Dodoma, nani wachezaji nani Dodoma Jiji, kwamba hawajalengwa sana wachezaji wa mkoa hapa Dodoma, sawa. Wako wachezaji wengi wageni. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa wajaribu kubageni, kwamba kuangalia wazawa na wageni, wasiangalie sana wageni. Kwa hiyo inafika kipindi hadi wenyeji mashabiki wanakuwa kama wanawatenga tenga kwa kuona kwamba hii ni timu asilimia kubwa ina wageni. Lakini wakitaka mwamko wa soka uamke kabisa Dodoma, yani I'm serious au vipi, wanatakiwa waongeze wachezaji wa Dodoma wakawa wengi zaidi.
Hem, tuambie unaitwa nani, lakini tuambie kwenye soka la wanawake, wewe timu gani ambayo unaifuatilia zaidi?
Naitwa Naomi na soka la wanawake naifuatilia sana Simba Queens.
Okay, sawa. Simba Queens wanakutana na Fountain Gate. Simba Queens ikiongoza, Fountain Gate anafuata. Tuambie mchezo unautazamaje, nani ambao unampa asilimia kubwa ya ushindi?
Moja kwa moja nampa Simba Queens kwa sababu tumeona namna anavyofanya vizuri tangia ameanza ligi mpaka hapa alipofika. Tumeona kwamba uwezo wake. Yeah.
Okay, sawa. Kwa wewe unavyowatazama Fountain Gate, kama umewahi kuwafuatilia, unafikiri wanaweza kuwa washindani sahihi kwa Simba?
Wanaweza kwa sababu kila timu inapoingizwa kwenye ligi maanake imeonekana kwamba ina uwezo. Hatuwezi tukakataa kwamba hawana uwezo. Hapana. Pia na wenyewe wanaweza wakawa washindi. Na kama tunavyojua mchezo hautabiriki sana. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akatoka mshindi, lakini mimi nampa Simba Queens. Nahisi.
Wewe haujatamani kuwa mchezaji?
Nimetamani.
Sasa kwa nini hauchezi mpira?
Kwa sababu sasa hivi niko busy kidogo na masuala ya elimu na nini.
Unasoma wapi?
Nasoma chuo cha mipango hapo mwaka wa kwanza.
Upo mipango mwaka wa kwanza? Unachukua nani gani?
Bachelor degree in Regional Development Planning.
Okay, sawa. Sasa kwenye kutamani kwako kucheza mpira, vipi umeshawahi kujihusisha angalau na baadhi ya wadau kwamba unatamani kucheza mpira?
Nimejihusisha kidogo sana. Sio sana kwamba nimeingia sana, hapana. Ila kidogo kwa sababu unaona elimu kidogo. Nimekuwa sana busy na elimu. Sio kwamba eti nimesema ni busy sana kwenye mchezo, hapana.
Bwana ni Naomi anasema yeye yuko kwenye mchakato na mipango ya kuwa moja ya wachezaji wakubwa wa soka hili la wanawake, lakini amewapa asilimia kubwa Simba Queens kupata matokeo kwenye mchezo mbele ya Fountain Gate. Nini ambacho unakizungumza kuelekea mchezo huu? Weka komenti yako hapo chini tuambie nini ambacho unakisema au nini ambacho unakitarajia kwenye mchezo huu wa maamuzi, mchezo mkubwa, pointi 48 kwa 44. Nani ambaye anakwenda? Naam, mtazamaji wa FGA TV, tuko kwenye viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma. Hapa tumezungumza na wadau mbalimbali kuelekea kwenye mchezo mkubwa, mchezo wa maamuzi kati ya Fountain Gate Princess dhidi ya Simba Queens. Tumesikia maoni ya wadau mbalimbali wakizungumzia namna gani vikosi hivi wanavitazama. Mimi na wewe tusubiri tarehe 7 Jumamosi saa 10 jioni kwenye uwanja wa Fountain Gate Arena. Usisahau kwamba mchezo huu utakuwa mubashara, tutakuletea hapo hapo ulipo kiganjani mwako kupitia FGA TV, lakini usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu.